Mtu yeyote aliyetambikiwa maumivu ya kichwa hayaishi.
Nimepona, nashukuru Mungu.
Leo nataka chochote ambacho kiliwekwa kuwa uharibifu kwenye maisha yako lazima kiondolewe.
Amen.
Mithali sura ya 8 mstari ule wa 10. Mithali sura ya 8 mstari wa 10, nisomee. Nasemaje pale?
Nasoma kwa jina la Yesu Kristo Mungu mkuu. Pokea mafundisho yangu, wala si fedha, na maarifa kuliko dhahabu safi.
Rudia tena.
Mithali 8 mstari wa 10, nasoma kwa jina la Yesu Kristo Mungu mkuu.
Amen.
Pokea mafundisho yangu, wala si fedha, na maarifa kuliko dhahabu safi.
Wala si fedha. Bwana Yesu Kristo atukuzwe. Bwana Yesu Kristo atukuzwe.
Amen.
Sema ameni kama mtu aliyekula jana. Bwana Yesu. Umuhimu wa mafundisho katika maisha ya nini?
Ya kiroho.
Ya kiroho. Umuhimu wa mafundisho katika maisha ya kiroho.
Amina.
Kuendesha gari utafundishwa.
Ndio.
Kupaka rangi utafundishwa.
Ndio.
Kila kitu unachofanya lazima ufundishwe. Sema ameni kubwa.
Amina.
Hata ndoa unafundishwa. Kazi utafundishwa. Kwa hiyo mtu anayependa mafundisho, Biblia inasema mafundisho ni ya thamani kuliko fedha.
Amina.
Ndio maana hata wafanyabiashara kuna kitu wanaita mafundisho ya ujasiriamali.
Ndio.
Mtu anapata yale mafundisho ya ujasiriamali. Hauwezi ukawa na mali kama huna mafundisho ya namna ya kuendesha hizo mali.
Amina. Amina.
Tuko pamoja?
Amen.
Tuko pamoja?
Amen.
Kwa hiyo mafundisho yanazidi fedha.
Ndio.
Lakini mafundisho ndio Yesu mwenyewe. Yaani ukitaka kumjua Yesu ni nini?
Amina. Ni mafundisho.
Ni mafundisho.
Amina.
Nisomee kitabu kile Wakolosai sura ya pili. Wakolosai sura ya pili mstari wa 8, nisomee pale kwa sauti. Wakolosai sura ya pili mstari wa ngapi? Wa 8, nisomee pale.
Nasoma kwa jina la Yesu Kristo Mungu mkuu. Angalieni mtu asiwafanye mateka kwa elimu yake ya bure na madanganyo matupu, kwa jinsi ya mapokeo ya wanadamu, kwa jinsi ya mafundisho ya awali ya ulimwengu, wala si kwa jinsi ya Kristo.
Sema ameni kubwa.
Amina.
Kuna mafundisho yanaitwa mafundisho ya ulimwengu,
Ndio.
na kuna mafundisho yanaitwa mafundisho ya Kristo. Usilete mafundisho ya ulimwengu ukayaweka kuwa mafundisho ya nini? Ya Kristo.
Amina.
Sema amen.
Amen.
Neno la Kristo anasema angalieni jinsi Msipokee mapokeo ya wanadamu kwa jinsi ya mafundisho ya awali ya ulimwengu, wala si kwa jinsi ya Kristo.
Ndio. Amina.
Mafundisho ya ulimwengu ni yapi? Mfano mojawapo, jisaidie na Mungu atakusaidia. Wangapi wamewahi kusikia kauli? Jisaidie
Na Mungu atakusaidia.
Sasa ni kwenda chooni sijajua. Lakini Biblia haijasema jisaidie. Haijasema.
Ndio.
Haijasema jisaidie na mimi nitakusaidia.
Ndio.
Hamna hicho kitu.
Kabisa.
Lakini angalia, kuna mistari ambayo inaonekana kama iko kwenye Biblia, kumbe haipo kabisa. Jisaidie na Mungu atakusaidia. Hiyo imeandikwa wapi?
Hapo sasa.
Yeyote anayesema kwamba jisaidie, Mungu anasema jisaidie na yeye atakusaidia. Kwa sababu Mungu yeye anakusaidia vyote.
Amina.
Hata kupumua anakusaidia.
Amen.
Hata pumzi yako anakusaidia.
Amina.
Sema amen.
Amen.
Hata kufanya hiyo kazi anakusaidia. Ungekuwa mgonjwa, ungefanyaje hiyo kazi?
Ndio.
Sema amen kubwa.
Amina.
Kwa yeye hatuwezi kumsaidia Yesu, ila Yesu anatusaidia sisi katika kila eneo la maisha yetu.
Amina. Amina.
Yeye ndo anayetusaidia.
Amen.
Hatuwezi kumsaidia. Huwezi kumsaidia Yesu kazi. Yeye ndo anatusaidia sisi.
Amina.
Sema amen kubwa.
Amen.
Sema amen kubwa.
Amen.
Na ukiangalia kwa kamsemo mara nyingi kanakuwa kamsemo ambako kanawasaidia watu kwenda kwa waganga wa nini? Kanawasaidia watu kwenda kwa waganga wa kienyeji. Kanawasaidia watu kwenda kwa waganga wa kienyeji. Jisaidie na Mungu afanye.
Atakusaidia.
Wangapi wamesikia hiyo kauli? Huwa naichukia sana kwa sababu haiko kwenye maandiko, haiko kwenye Biblia, lakini sio neno la Kristo.
Ndio. Ndio. Ndio.
Sema amen kubwa.
Amen.
Sema amen kubwa tena.
Amen.
Halo.
Amen.
Kwa hiyo mtu anayependa mafundisho ya Kristo, maana yake anakuwa ni mtu ambaye yuko imara. Siri ya kuitwa neno Pentekoste ilikuwa ni 50. Pentekoste ilikuwa ni nini? Pentekoste ilikuwa ni nini? Ni 50. Yaani neno Pentekoste maana yake 50. Mwambie mwenzako Pentekoste maana yake 50. Mwambie tena mwenzako Pentekoste maana yake 50.
Pentekoste maana yake 50.
Ukimwambia mtu akisema mimi nasali Pentekoste maana yake anasali 50. Shida msomi Biblia. Pentekoste ilikuwa siku ya 50. Pentekoste maana yake ni 50. Lakini ile siku ya 50 ndo watu wakajazwa Roho Takatifu. Siku ya 50. Kwa neno Pentekoste maana yake 50. This is Life and Peace Altar International Church.
Amen.
Hujasema ameni kubwa.
Amen.
Hujasema ameni kubwa.
Amen.
Piga kelele kwa madhabahu ya uzima na amani.
Amina.
Piga kelele kwa madhabahu ya uzima na amani.
Amen.
Hallelujah.
Amina.
Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah.
Amina.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah. Baada ya Yesu kufufuka alikaa siku 40 duniani. Na baada ya siku 40 Yesu alifanya nini? Lakini siku ya 50 Yesu akarudi tena. Siku ya Pentekoste, siku ya 50. Wengine ndo wanasikia leo na wameokoka miaka mingi.
Ndio.
Kwa hiyo kitu kikubwa kwenye siku ile ya Pentekoste ilikuwa ni kujazwa Roho Mtakatifu.
Amina.
Lakini kuna kitu ambacho watu wengi hawajui. Kuna kujazwa na kujaa.
Ndio.
Hivi ningechukua moja.
Hii unahitaji? Hii inaitwaje?
Ndoo.
Sema ndoo. Si ndio? Hii hapa utahitaji? Sema vizuri. Sema,
Ndoo ya maji.
Safi. Makofi na vigelegele. Hii utaita
ndoo.
Kwa hiyo kama haina kitu itaitwa ndoo tu kwa sababu haina kitu.
Ndio.
Tunaposema kujaa Roho Mtakatifu, maana yake ni kujaa ni namna hii. Huu ni mwili. Hii ndoo ni mwili wa mtu. Umeelewa?
Ndio.
Hii ndani ni nguvu ya Mungu au nguvu ya Roho Mtakatifu.
Amina.
Kwa mtu anapojaa, maana yake anajaa namna hii. Kwa ile nguvu ikiongezeka, ndio inafikia hatua mtu anakuwa na upako mpaka kwenye mwili.
Amina.
Endelea kumwagia taratibu. Unaona? Maana yake huyu mtu anaendelea kuwa na upako. Ule upako unashuka kwenye mwili huku sasa nje. Maana ndani amejaa nguvu ya Roho Mtakatifu. Kwa huku sasa anabaki upako. Umeelewa?
Amina.
Kiweka mwekea mtu mkono anapona. Upako unakuwepo.
Amen.
Palipo na uharibifu. Yaani unaona ule kule kujaa Roho Mtakatifu kuna miminika ndani yako. Hapo tunasema upako.
Amen.
Yaani wewe endelea kumwagia. Yaani wewe kila siku unakuwa namna hii. Umejaa.
Ndio.
Umejaa.
Amina.
Sio umejazwa.
Amina.
Maana kujazwa inawezekana bado unaendelea kuendelea kujazwa maana hujajaa.
Amina.
Basi, Yesu makofi. Ni kuonyesha hiyo tofauti. Bwana Yesu Kristo atukuzwe.
Amina.
Kwa hiyo unapopenda mafundisho maana yake utajaa Roho Mtakatifu.
Amina.
Wapentekoste wengi sina maana kwamba nakuzuia usinena kwa lugha. Wewe nena kwa lugha unavyoweza, lakini hicho ni kiwango cha kujazwa, sio cha kujaa.
Amina.
Sema ameni kubwa.
Amen.
Soma kitabu kile cha Matendo ya Mitume sura ile ya pili mstari wa kwanza hadi ule wa nne, hadi ule wa nne, nisomee pale.
Nasoma kwa jina la Yesu Kristo Mungu mkuu. Hata ilipotimia siku ya Pentekoste, walikuwako wote mahali pamoja. Kukaja ghafla toka mbinguni uvumi kama uvumi wa upepo wa nguvu ukienda kasi, ukaijaza nyumba yote waliokuwa wameketi. Kukawatokea ndimi zilizogawanyika kama ndimi za moto uliowakalia kila mmoja wao. Wote wakajazwa Roho Mtakatifu, wakaanza kusema kwa lugha nyingine kama Roho alivyowajalia kutamka.
Mstari wa kwanza, hata ilipotimia siku
ya Pentekoste,
maana yake siku ya 50.
Amina.
Umeelewa?
Amen.
Wote wakawa na ndimi za moto zilizowakalia, wakajazwa. Sema wakajazwa.
Wakajazwa.
Sasa sikiliza, baada ya kujazwa nini kikatokea? Wakaendelea kupata mafundisho na mafundisho. Matendo sura ya 4 mstari wa 31, utaona pale walipojaa Roho Mtakatifu nini kilitokea. Utagundua kwamba walidumu katika mafundisho na walifunguliwa na walijaa kupitia mafundisho. Kwa mtu yote anayependa mafundisho ya Kristo, maana yake ana uhakika wa kujaa.
Amina.
Hujasema ameni kubwa.
Amen.
Soma Matendo sura ya 4:31, nisome pale.
Nasoma kwa jina la Yesu Kristo Mungu mkuu.
Ndiyo.
Hata walipokwisha kumwomba Mungu, mahali pale walipokusanyika pakatikiswa, wote wakajaa Roho Mtakatifu, wakanena neno la Mungu kwa ujasiri.
Walipojaa Roho Mtakatifu nini katokea?
Wakanena neno la Mungu kwa ujasiri.
Wakanena neno la Mungu kwa Baada ya kufanya nini?
ujasiri. Ya kujaa Roho Mtakatifu.
Baada ya kujaa Roho
Mtakatifu.
Sema ameni kubwa.
Amen.
Wangapi wanapenda kujaa Roho Mtakatifu? Wangapi wanapenda kujaa Roho Mtakatifu?
Amen.
Unapotaka kujaa Roho Mtakatifu, maana yake uwe mtu ambaye uko tayari Kupenda nini? Mafundisho.
Amin.
Ninajua watu wengi hawapendi nini?
Mafundisho
Mafundisho. Mafundisho ni kitu muhimu sana.
sana.
Unaona mtu anakuja madhabahuni anawaza baadaye muda wa kuombewa, hawazi namna ya kupokea mafundisho. Lazima uwe mtu ambaye uko tayari kupokea mafundisho, uko tayari kufundishwa.
Amin.
Sema amen.
Amen.
Ndio maana hata unapokuja kuniona, sio tu kuelezea shida yako peke yako, lakini pia unauliza, kwani nataka kufungua biashara nifanyeje? Maana nataka kufundishwa. Bwana Yesu Kristo atukuzwe.
Amina.
Halo, nataka kuoa nifanyeje?
Amen.
Maana nataka kufundishwa.
Ndio.
Amen.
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 Nimepata labda mradi fulani nifanyeje? Maana nataka kufundishwa.
Amen.
Kwa mtu anayependa kufundishwa huwa anajaa Roho Mtakatifu.
Amina.
Sio anajazwa, huwa anajaa Roho Mtakatifu.
Mtakatifu.
Kwa sababu yale mafundisho yanamsaidia yeye kujaa zaidi, kuongezeka zaidi. Biblia inasema neno la Kristo likikaa kwa wingi ndani yenu. Neno la Kristo likae kwa wingi ndani yenu. Sema amen.
Amina.
Hata ukiona leo watu wanakataa maji, maana yake hajafundishwa, hajafanya nini?
Hajafundishwa.
Hajaelewa, hajafahamu, hajajua, hajatambua. Hujasema ameni kubwa. Hujasema ameni kubwa.
Amen.
Hujasema ameni kubwa.
Amen.
Kwa hiyo unakuwa mtu ambaye hajafanya nini? Hajajua, hajajitambua, hajaelewa.
Ndio.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe. Mwambie mwenzako, weka mafundisho ya Kristo moyoni mwako.
Weka mafundisho ya Kristo moyoni mwako.
Mwambie tena.
Weka mafundisho ya Kristo moyoni mwako.
Fungua kitabu kile cha Marko. Marko sura ile. Marko sura ya 7 mstari wa 7 na ule wa 8 nisome pale. Marko sura ya 7 mstari wa 7 na ule wa 8 nisome pale. Kitabu cha Marko. Marko sura ya 7. Marko sura ya 7.
Nasoma kwa jina la Yesu Kristo Mungu mkuu. Marko 7 mstari wa 7 na 8.
Sema amen. Samahani kidogo turudi Mathayo 15. Mathayo 15. Mathayo 15. Soma mstari wa 8 na wa 9. Futa ile Marko, tuanze Mathayo 15 mstari wa 8 na wa 9. Nisome pale.
Nasoma kwa jina la Yesu Kristo Mungu mkuu. Watu hawa huniheshimu kwa midomo, ila mioyo yao iko mbali nami. Nao waniabudu bure, wakifundisha mafundisho yaliyo maagizo ya wanadamu.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Hakuna ninachokifanya au ninachokuongoza ambacho hakijaandikwa. Lazima liwe fundisho la Kristo. Bwana Yesu Kristo atukuzwe.
Amina.
Anasema hawa watu huniheshimu kwa midomo, ila mioyo yao iko mbali sana.
Na
Mwambie mwenzako, unamheshimu Yesu kwa mdomo au kwa moyo?
unamheshimu Yesu kwa mdomo au kwa moyo?
Rudia tena.
Unamheshimu Yesu kwa mdomo au kwa
Jamani, hizo sauti hamjala toka juzi. Hebu rudia tena. Rudia tena.
Unamheshimu Yesu kwa mdomo au kwa moyo?
Muulize mwenzako. Muulize mwenzako, unamwogopa? Hey, Unamheshimu Yesu kwa moyo au kwa nini? Kwa mdomo. Unamheshimu Yesu kwa moyo au kwa mdomo? Unapomheshimu Yesu, mheshimu Yesu katika moyo wako. Yaani kile unachokitamka kiwe wapi? I love you, kweli I love you itoke wapi? Moyoni. Itoke huku ndani. Chochote ambacho hakitoki ndani kinaitwa unafiki. Maneno sawa sawa? Yesu anaangalia unampenda kwa moyo.
Amina.
Kwa hiyo mafundisho huwa yanakaa kwenye moyo wa mtu. Sema amen.
Amina.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Mafundisho huwa yanakaa kwenye moyo wa nani?
Wa mtu.
Yanakaa kwenye moyo wa mtu.
Ndio.
Si tu kwa mdomo. Ndio maana wakati mwingine unaona kuna watu wamezoea, unakuta mtu anasema kabla hajaongea, nimeokoka, nampenda Yesu, nimempa Yesu maisha yangu. We, maisha yako umempa tu wakati hata hela umemnyimaga. Maisha utampa? Bwana Yesu Kristo atukuzwe.
Amina.
Na nimeokoka, nampenda Yesu, nimempa Yesu maisha yangu. Je, ni kweli umempa Yesu maisha yako? Ukiangalia moyoni humu, kumbe maisha yake kampa mpenzi wake, maisha yake kawapa watoto, lakini mdomoni anasema maisha yake amempa nani? Yesu. Kwa hiyo hakikisha uwe mtu ambaye, halo, uwe mtu ambaye unapenda mafundisho, kwa sababu mafundisho yanakaa kwenye moyo wa mtu. Halo? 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 Mafundisho yanakaa kwenye nini? Alafu kitu ambacho ni rahisi sana kukaa kwenye moyo wa mtu, ngoja niwafundishe hichi kitu kitawasaidia. Kitu rahisi sana ambacho kinakaa kwenye moyo wa mtu kwa haraka haraka ni nyimbo. Sema nyimbo.
Nyimbo.
Sema nyimbo.
Nyimbo.
Nyimbo ni rahisi sana kukaa ndani ya mtu. Nyimbo. Ndio maana roho ya dunia ni nyimbo za dunia. Roho ya dunia ni nyimbo za nini? Za dunia. Na roho ya Yesu ni nyimbo za Yesu. Wangapi tuko pamoja? Wangapi tuko pamoja? Umekula maandazi mangapi? Wangapi tuko pamoja? Maana inawezekana hata maandazi yamebaki mpaka hapa, hata ameni yako haitoki vizuri. Sema amen.
Amen.
Nyosha mkono wako. Sema amen kubwa.
Amen.
Sema amen. Sema amen. Sema amen. Nisikilize. Halo? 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 Mafundisho yanaweka ulinganisho katika ulimwengu wa roho. Na tena mafundisho ni mepesi kukaa kwenye moyo wa mtu. Lakini mafundisho yanakuwa mepesi mtu kupokea kupitia uimbaji. Ndio maana hata madhabahuni, yaani kanisani, kunakuwa na uimbaji. Ule uimbaji unawafanya watu kupenda mafundisho ya nani? Ya Kristo. Hakuna kitu mimi nachukia. Unakuta watoto wadogo kama hao wanaimba manyimbo ya Bongo Flava, su bongo nini huko, wanaimba. Ukimwambia imba hata tenzi, hajui hata hii. Ukimwambia basi imba pambio, hajui hata hii, hajui hata moja. Lakini mwambie nyimba si nyimbo si ya nani, si ya nani, anaimba wimbo wote. Maana yake ni nini? Nyimbo zinakaa kwenye moyo wa mtu. Mwambie mwenzako, nyimbo inakaa ndani ya moyo wa mtu.
Nyimbo inakaa ndani ya moyo wa mtu.
Mwambie tena.
Nyimbo inakaa ndani ya moyo.
Mwambie tena.
Nyimbo inakaa ndani ya moyo wa mtu.
Nyimbo inakaa ndani ya moyo wa nani?
Wa mtu.
Wa mtu. Nyimbo inakaa ndani ya moyo wa mtu. Ndio maana ukitaka kuanza kumpenda Yesu, jifunze hata kuanza kuimbaimba tu nyimbo za Yesu ndani yako.
Amen.
Utajikuta moyo wako unaanza kumpenda nani?
Yesu.
Yesu. Nyimbo zina nguvu sana, na wengi hawajui. Uimbaji una nguvu sana. Ndio maana mtu neno anaweza akachoka kusikia, lakini nyimbo hachoki.
Ndio.
Umeelewa? Kwa sababu nyimbo zinakaa kiwepesi zaidi.
Amen.
Mimi tangu nimelea watoto mpaka sasa hawajawahi kwenye TV sio anasikiliza wimbo gani sio ambao sio wa Kikristo. Never. Never. Sio radio nafungulia sio muziki. Lazima izimwe. Tasikiliza nyimbo za dini. Unataka watoto wako wakae kwenye wokovu, wabadilishie aina ya vitu wanavyotazama na vitu wanavyovisikiliza.
Amina.
Wangapi wamezaa watoto? Wangapi wana watoto? Kama una watoto wako karibu bado unawalea, hakikisha wanachokitazama na wanachokisikiliza kinafanana na Yesu, ili wawe hivyo hivyo.
Amina. Hivyo.
Kama mtoto kila siku anasikiliza kigodoro, na mtoto wako naye atakuwa kigodoro. Yaani ndio hicho hicho.
Kabisa.
Utakuta naye anakuwa kigodoro kuliko vigodoro vyenyewe.
Kabisa kabisa.
Mtoto wako akisikiliza taarabu atakuwa mwanataarabu kuliko wanataarabu wenyewe.
Ndio. Amina.
Halo?
Amen.
Akisikiliza bongo atakuwa bongo, yeye ndo atakuwa bongo movie mwenyewe sasa. Sina maana, najua hiyo kazi nyingine ni za usanii, sawa. Lakini mimi nazungumzia swala la nyimbo, vitu gani unavyovisikiliza?
Ndio.
Sema amen.
Amen.
Biblia inasema mazungumzo mabaya huharibu tabia njema.
Njema.
Mazungumzo mabaya huharibu tabia njema.
Njema.
Mazungumzo mabaya huharibu tabia njema.
Njema.
Huharibu tabia njema. Yaani mtu kwa kuzungumza au kwa kusikiliza, mtu anaharibika. Kwa akisikiliza mabaya anakuwa mbaya, akisikiliza mazuri anakuwa mzuri. Leo hii unakuta watoto wadogo wamejifunza kutukana matusi mabaya makubwa, matusi ya kutukana, matusi ya kutukana mama, matusi ya kutukana baba, ya kutukana, yani matusi ya ajabu ajabu. Mtu anajifunza. Mwingine anatamka, sio kwamba anatamka kwa kupenda, anatamka kwa sababu amezoea hiyo hali, anasikia, anasikiliza. Watu wanatukanana naye anafanya
Anatukana.
anatukana, anaiga vile vile.
Ndio.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe. Ndio maana sababu ya msingi sana ya mtu kuhudhuria pia ibada za katikati ya wiki, lengo na dhumuni uwe unapata mafundisho ili kumpenda kwako Yesu kuongezeke zaidi.
Amina.
Sio tu Jumapili na katikati ya wiki, moyo wako uambatane na Yesu.
Ndio.
Watu wengi wanamtafuta Yesu wakati wameshachelewa. Mtafute Yesu wakati una nguvu. Jamani, hata Yesu anapenda vitu vizuri.
Ndio.
Kuna watu wanafikiri Yesu anapokeaga mabaya tu. Mabaya kwa namna gani? Yaani wakati mtu hana kazi ndo anaenda maombi. Wakati mtu ameugua sasa ndo ametundikiwa na dripu, ndo anasema jamani, leteni mtumishi na hela ya taksi hapa, aje haraka haraka aniombee. Hata kama ni sadaka nitatoa. Lakini yuko wapi? Kitandani. Wakati anatembea ana nguvu zake, anadharau. Watu wengi hawana bidii ya kumtumikia Yesu wakati wakiwa wameshiba.
Na. Ndio.
Shibe ni kitu ambacho kinaweza kikakuondoa kwa Yesu tena kiwepesi sana. Wanaotukana wokovu ni walioshiba, sio wenye njaa.
Wanaotukana watu wanaoombewa ni watu walioshiba, sio wenye njaa. Sio njaa ya kosa chakula, nazungumzia njaa na kiu. Biblia inasema maskini wa roho ndio watakaorithi ufalme wa Mungu.
Amin.
Maskini wa nini?
Wa roho.
Wa roho. Kuna watu sio maskini wa roho. Yaani yeye anaona amejitosheleza, ulinzi anao, yuko vizuri, kazi anayo, nyumba anayo, gari anayo, miradi anayo, kwa hiyo ameshiba. Ndio maana Yesu alisema ni vigumu sana tajiri kuingia kwenye ufalme wa mbinguni.
Ndio.
Leo hii tunafundisha watu sana kuwa matajiri, lakini hao matajiri ni ngumu sana. Kwa nini ngumu sana? Biblia inasema mali za mtu ni kama ukuta mrefu kwenye akili yake. Yaani mali inakuwekea nini?
Ukuta.
Ukuta. Kichwa kinagonga ki ki ki. Kwa niende Rock City pale na draw. Dokta gani ambaye ni mzuri wa kutibu vichwa? Anatumia akili yake kwa sababu ana mali. Unajua mtu mwenye fedha huwa anatumia fedha, hatumii ufahamu wa kiroho. Ndio maana kuna watu unakuta anapigwa na magonjwa aina fulani, yale magonjwa mabaya. Alafu sasa akipigwa na ule ugonjwa anaanza, kwa sababu ana hela, anaanza kutafuta maspecialisti, anatafuta madaktari bingwa, anaenda anatibiwa, anatibiwa, anatibiwa. Akishaishiwa hela kabisa, ndo anaanza kusearch simu. Hivi watumishi gani wanaombeaga? Hapo ujue hana hela. Ndo anakutana na fomu ya kuomba kumwona mtumishi ni hela, ndo anatukana hapo hapo. Kwa nini anatukana? Kwa sababu yeye alikuja wakati ameishiwa kabisa. Ndo anamtafuta nani? Yesu. Kwa akikuta ule utaratibu anaona kama watu ni wabaya, kumbe mbaya ni yeye wa kwanza.
Ndio.
Haujasema ameni kubwa.
Amen.
Haujasema ameni kubwa.
Amen.
Haujasema ameni kubwa.
Amen.
Yesu akusaidie kwenye maisha yako. Uwe ni mtu ambaye uko tayari kumtumikia Yesu wakati wote.
Amen.
Uko tayari kumtumikia Yesu nyakati zote.
Zote.
Nyakati zote.
Zote.
Uwe tayari kumtumikia Yesu. Uwe tayari kuifanya kazi ya Yesu. Lakini yote haya yanakuja kwa kupenda nini? Mafundisho.
Mafundisho.
Mgeukie mwenzako mwambie penda mafundisho kuanzia sasa.
Mafundisho.
Mwambie sasa penda mafundisho kuanzia sasa. Mwambie tena penda mafundisho kuanzia sasa.
Penda mafundisho kuanzia sasa.
Mwambie thamini mafundisho kuanzia sasa.
Thamini mafundisho kuanzia sasa.
Sema ameni kubwa. Weka mikono yako kwenye kifua chako, kwenye moyo wako. Hebu sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Hujatoa sauti, sema Bwana Yesu, ninakuamini.
Bwana Yesu, ninakuamini.
Sema tena Bwana Yesu, ninakuamini ya kwamba wewe ni silaha yangu, ni baraka yangu.
Bwana Yesu, ninakuamini ya kwamba wewe ni silaha yangu, ni baraka yangu.
Nitalishika neno lako, nitalijaza kwa wingi kwenye moyo wangu.
Nitalishika neno lako, nitalijaza kwa wingi kwenye moyo wangu.
Nitapenda mafundisho ili baraka ziwe juu yangu na mema yote yatokee ndani yangu kuanzia sasa, kwa jina la Yesu.
Nitapenda mafundisho ili baraka ziwe juu yangu na mema yote yatokee ndani yangu kuanzia sasa, kwa jina la Yesu.
Aya, simama hapo hapo uliposimama.
Wewe ni mwema kwenye maisha yangu, wewe ni wa baraka kwenye maisha yangu, wewe ni wa uzima kwenye maisha yangu.
Kwenye maisha yangu wewe ni wa baraka. Kwenye maisha yangu wewe ni wa uzima. Kwenye maisha yangu kila kilicho chema, kila kilicho cha baraka kitokee kwangu kupitia mafundisho.
Kila kilicho chema, kila kilicho cha baraka kitokee kwangu kupitia mafundisho.
Niwe mtu wa kusikiliza mazuri mbele zako Yesu, ya baraka Yesu, ya baraka zako Yesu.
Niwe mtu wa kusikiliza mazuri mbele zako Yesu, ya baraka Yesu, ya baraka zako Yesu.
Nione mkono wako, nione mema yako, nione nguvu zako, nione uweza wako, nione ushindi wako.
Nione mkono wako, nione mema yako, nione nguvu zako, nione uweza wako, nione ushindi wako.
Asante Bwana Yesu, ninakuamini, ninatambua, ninajua, ninafahamu ya kwamba wewe ndio ushindi wangu, wewe ndio baraka yangu, wewe ndio mema yangu, wewe ndio nguvu zangu, na hata sasa unanitendea mema, na hata sasa unanifanikisha.
Asante Bwana Yesu, ninakuamini, ninatambua, ninajua, ninafahamu ya kwamba wewe ndio ushindi wangu, wewe ndio baraka yangu, wewe ndio mema yangu, wewe ndio nguvu zangu, na hata sasa unanitendea mema, na hata sasa unanifanikisha.
Kuanzia leo napenda mafundisho.
Kuanzia leo napenda mafundisho.
Anza kuomba, mwambie Yesu, napokea roho ya kupenda mafundisho na kuthamini neno lako. Hebu omba kwa jina la Yesu Kristo. Mwambie Yesu, niko tayari neno lako liingie ndani yangu kwa wingi. Omba kama unavyokemeaga wachawi. Omba kwa bidii, omba kwa bidii. Mwambie Yesu, neno lako likae ndani yangu, neno lako lionekane ndani yangu, likae ndani yangu kwa wingi. Neno lako la uzima lionekane ndani ya maisha yangu, nione baraka ninapokutumikia, ninapoitenda kazi yako Yesu. Uweza wako ukitawala, baraka zako zikitawala, mema yako yakitawala. Ninatamka sasa kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, ninatamka sasa kwa jina la Yesu, uweza wa Yesu unatawala na baraka zinatawala. Nyosha mkono wako juu, sema: Yesu, wewe Mungu mwaminifu,
Yesu Mungu mwaminifu, nitendee mema, nibariki, nifanikishe.
nitendee mema, nibariki, nifanikishe. Mafundisho ya Kristo yakae ndani yangu.
Mafundisho ya Kristo yakae ndani.
Sema mafundisho ya Kristo yakae ndani yangu.
Mafundisho ya Kristo yakae ndani yangu.
Sema mafundisho ya Yesu.
Mafundisho.